Tanzania, your rappers have 24 hours to respond. Rappers wa Tanzania mko na 24 hours, mko na masaa 24 kunipea jibu. Failure to which I will come and launch an attack and I will take over the whole of Tanzanian rap industry and I will be the best rapper in Tanzania just like I am the best rapper in Nigeria and in Kenya. So Tanzania, muda ni 24 hours. Rappers wale mnaona nyinyi ndio mmenini. I challenge you guys. Wase wa TZ na wa challenge, nimewapatia challenge. OG amesema. Hebu so tuone venye kanaenda kukua. Si ndio?
Yes, Watanzania, nilidhani English ndio nyinyi haujui au elewi. Nilidhani nyinyi haujui Kiingereza. Nilidhani nyinyi haujui lugha ya wazungu. Swali ni hii. Ukisikia vile kijana wetu alisema, OG mwenyewe, respect OG. OG hajatukana Tanzania yote. Hajatukana mwimbaji yote Tanzania. Tuelewane hapa. Wale OG hajasema Kenya ni mzuri kuliko Tanzania. Wala hajasema wasanii wa Kenya ni muhimu kuliko wasanii wa Tanzania. Hata hajasema warapa wa Kenya wako juu kuliko warapa wa Tanzania. OG amepea nyinyi challenge kidogo sana. Nyinyi wote mmeamuka mpaka umeleta mwanamke kwa vita. Mwanamke ukipeleka kwa vita, kazi yake inakuanga matusi. Mwanamke haweki vita ya akili, vita ni matusi. So umeleta huyu msanii wenyu naita Rose Ray. Oh, Rosary. Rosary, mmemleta kwa maneno. Yeye amekuja na matusi mpaka natukana. Mama Omollo, inaingia aje matusi ya wamama? Unaingia aje matusi? Onyi alisema hivi, Watanzania kama Kiswahili pia uelewi, English uelewi. Onyi amesema hivi, pia imeandikwa hapo. Tanzania rappers 24 hours, kama mnani unajiamini na nini msimilete hizo mapino. Amesema kama nyinyi marapa wa Tanzania unajiamini. Amesema marapas. Hajasema wananchi wa Tanzania. Amesema marapas. Wananchi wa Tanzania unaingia ya nini? We kama si rapa wa Tanzania unaingia ya nini? Amesema rappers wa Tanzania. Hii maziwa ni gani? Amesema rappers. Hajasema Watanzania wote, amesema rappers. Hata hajasema akina Diamond ambao wanaimba hizi wimbo zingine mapenzi. Amesema rappers wa Tanzania, kama unajiamini, jitokelezeni, leteni ngoma zenyu tusikie. Mimi OG na wa challenge. Amesema yeye OG ana wa challenge. Nyinyi marapa wa Tanzania umetoka, kila mtu amegonga yake, kila mtu ameimba yake, kila mtu ametoa yake, sawa. Marapas umefanya mzuri. Kitu imenipea niongee kwa hii kitu kwa sababu wa Tanzania sasa unaruka mpaka, bila unasema Wakenya unaruka mpaka. Huyu mwanamke wenye anaita Rosalie anasema yeye amekuja na wimbo mpaka anatukana Onyi, anatukana Mama Onyi, anatukana wa Kenya. Toa wimbo basi, tukana Onyi, nini OG peke yake, Omollo peke yake mtukane, mama yake mnamuingiza wapi? Ye OG ametukana mama zenyu, OG ametukana nchi yenu, OG ametukana msanii wenyu, hajatukana hata mtu yote. Yeye amesema tu hiyo rapa wa Tanzania umelala, hamukeni, leteni ngoma na kuja kuchallenge. Nyinyi mchallenge ni kurap, si mchallenge kwa matusi. Unasipata hawa Watanzania wengine wamevaa maleso, wametoka nje, wanasema Kenya sisi tuko mbele yenyu, Kenya sisi tuko mbele yenyu, na hii na hii na hii, Kenya sisi tuko juu sana, Kenya sisi tuko juu sana. Nani amekuuliza hizo? Onyi amesema marappers wa Tanzania, rappers, rappers, hajasema nyinyi Tanzania kujeni uongee. Sasa nyinyi mnafungua hizo mabakuli zenyu, mnapunguza hizo mdomo zenyu. Onyi amesema simple thing. Marappers tokeni nje tu challenge one another. Nyinyi unakuja kutukana watu.